Ajira kwa Wakenya. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Tuelekee mahakamani. Mahakama imewapata na hatia washukiwa wawili Hussein Abdile na Mohamed Abdi Ali wanaokisiwa kuhusika katika njama ya kupanga shambulio la mwaka wa 2019 katika hoteli ya Dusit D2 hapa jijini Nairobi. Watu 21 walipoteza maisha yao kwenye tukio hilo la kigaidi. Ali Salim Gichuhi aliwaongoza Siat Omar Osman Ibrahim Gedi na Mohamed Adan Nur pamoja na mashambulizi wa kujitoa mhanga Mahir Riziki kutekeleza shambulizi hilo la kinyama. Abdile na Ali kwa sasa watangoja hadi tarehe 17 mwezi ujao ambapo Jaji Diana Mochache atawafahamisha siku ya kuhukumiwa kwao.
In the final analysis, it is my finding that the first accused and the second accused did not commit a terrorist act at Dusit D Hotel Complex. They are hereby jointly acquitted on count 2 for the offense of committing a terrorist act contrary to section 44(2) of POTA. I am, however, satisfied that the prosecution has provided its evidence, proved rather, its evidence beyond reasonable doubt. The first accused, both of you stand up now. The first accused person, Hussein Mohamed Abdile, in count 8 for the offense of facilitating a terrorist act contrary to section 9A of POTA. The second accused, Mohamed Abdi Ali, in respect of counts 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 to 22 for the offenses of facilitating a terrorist act contrary to section 9A of POTA. The first and second accused persons in respect to count 1 for the offense of conspiracy to commit an offense contrary to section 32 and 23(2) as read with section 23(4) of POTA. I reject their respective defenses and find them both guilty as outlined above and convict them accordingly.
Na kwenye juhudi za kuleta mpangilio katika sekta ya uchukuzi wa umma jijini Nairobi.